Nipo nyumbani, niende wapi sasa hivi? Ametoka bado hajarudi. Kwenye magrupu huwa anachati lakini kwa simu yangu yeye ana simu mama. Anachati bana mara moja moja akirudigi hivi ndio huwaga anatumia simu yangu kuchati. Aya mama, nakuja. Namalizia tu hapa, nakuja sasa hivi. Aya sawa.
So tumpatie tu dakika 5 6 hivi atakuwa ameshafika, alafu tutaendelea tena.
Mtu mwenyewe akishasema dakika 5 lisali zima yani.
Lakini nje ya hapo sasa niwape habari. Silax yule mnamfahamu mwenzetu yule pale kwetu nyumbani. Nakwambia yule ameshaoa, amehamia huko mtaa wa pili huko. Lakini ndoa yake nakwambia inasumbua, imemkaba hapa, imemkaba hapa. Shida kwa sababu ya nini? Umaskini. Umaskini ndio unaomtesa. Inaonekana mke wake anamwachia 1500 kila siku. 1500 hela ndogo sana.
Lakini sasa alikuwa anafanya kazi ya bodaboda.
Boda alikuwa anafanya kazi hiyo ya bodaboda, lakini ile kazi ya bodaboda ina bosi. Kwa hiyo yani hata hiyo kazi ya bodaboda anayofanya yenyewe ndio inayomuingizia hiyo 1500.
Mahusiano ya saizi bila hela ni changamoto. Na kwanza hiyo 1500 mimi naunga tu kifurushi yani.
Ndoa hiyo yenyewe ina mambo mengi. Ndoa ina miezi kadhaa tu tayari ina makorokoro kibao. Na hata sijui kama watafika wapi.
Mmeanza habari zenu, watu kama wamependana simu washe wapendane wenyewe. Wewe mwanamke wakati unamkuta, si alimkuta na hela. Sasa saa hizi nini? Au ni vimdomo vyenu? Acheni umbea. Watu kama wamependana muache wapendane. Hela sio kikwazo bwana.
Sio kwamba tunakuwa tunazungumzia umbea, lakini habari zinavyo trend inabidi tufanye nini? Tunaenda nazo. Sababu unajua sio kwamba si hatutamani. Kuna muda unaweza kuona si kama hatutamani kuingia kwenye ndoa, tunatamani lakini tunataka tujizatiti. Tuwe na hela ya kutosha. Sio unaingia tu kwenye ndoa, unavamia vamia ndoa, hamna. Watu watafute hela kwanza. Watu watafute hela kwanza. Alafu nje ya hivyo hata wazazi wake wenyewe, wazazi wa yule binti wamemkataa yule kijana. Amemkataa yule kijana kwa sababu hana hela. Kwa kama unaona ni habari za usengenyaji, alafu kweli kabisa jamani, kumkosea Mungu. Naona mtu mwenyewe ameshakaa muda mrefu. Sisi naona tunaweza tukaenda. Nitawatafuta baadaye.
Maziza. Sasa hizi jamani. We Maziza. Si yuko wapi? Mama. Mama. Mama yangu tena kwa kuzulula. Sijui itakuwa ameenda mtaa gani. Mama.
Unataka niitikie bafuni tena?
Basi hata nisikie maji.
Nilikuwa naoga maana jua limetuamulia joto kila kukicha.
Mimi nimechoka hapa. Umepika nini mama? Kwanza shikamoo, usije ukanishushua maana
Ngoja kwanza nikae, mbona unataka kunichambisha sema kutoa haja yangu mimi. Wewe mimi nimekuta saa ngapi unakuja saa hizi? Hebu tuende kwanza ndani.
Mama, lakini si nilikuwa namalizia kazi za nyumbani.
Utanieleza tu vizuri. Subhanallah. Kuliko ni kwa ndani ya miamvuli jua lote hili.
Jua ndio, kumbe unajua jua.
Haya za huko.
Nzuri tu.
Vipi mbona nyingi?
Sikia vibaya.
Haya wewe mwali, naomba nikuulize. Kwanza haya wewe mumeo ndo nini? Mume wako kuna grupu yupo pamoja na dada yako cheupe.
Tena hilo grupu ni chafu, grupu libaya. Linahamasisha usherati.
Ah.
Eh? Ni vitu gani anavyofanya huyo mumeo? Mbona anataka kuniharibia mwanangu? Imekuwaje na siku zote usemi kumbe mumeo yupo katika hilo grupu?
Sio hivyo mama.
Ila
Lile grupu kweli yupo mume wangu.
yupo.
Na uwaga anachati na akirudi hivi kazini, simu yeye anatumiaga simu yangu. Akirudi kazini ndio ukuta anaingia. Vile ni anayo mambo ila tu anafurahishaga tu.
Hana mambo ila hata kama anafurahisha Cheupe tayari kishamchukulia kwamba shemeji yangu ana mambo fulani. Je, mtu mwingine ambaye anamfahamu mimi naeka sura yangu? Wewe uone kama anajizalilisha kule. Yaani kuna lingine linatusumbua, bado anakuja mengine. Yaani wewe jamani, mimi sijui nimezaa mtoto wa aina gani lakini. Eh? Yaani mimi kwanza natamani sana kwamba urudi hata leo kesho huku nyumbani. Yaani natafuta chanzo tu urudi. Yaani nimechoka, unajua nimechoka wewe Aziza. Sasa nisikize nikwambie, nataka nimwite mama yako mdogo. Niongee naye tujue tunalisolve vipi hili swala. Yaani mimi silali, sili vizuri, sinywi sipumui. Yaani nawaza mimi matatizo yako kila kukicha linaibuka hili, kila kukicha linaibuka hili.
Kwa hiyo unataka umwambie na mama mdogo?
Nataka mimi mama yako mdogo, mimi nimeshashindwa kulisolve mimi peke yangu. Naona yaani ninashindwa, jambo hili ni zito, nimeshindwa kulikabili mwenyewe.
Mama mdogo unaona atafanya nini sasa?
Nimechoka. Ndio atajua ni ndugu yangu yule, nimezaliwa naye tu pamoja. Mama yako mdogo atajua jinsi gani tutafanya hili jambo. Siwezi peke yangu, nimechoka. Na bora ulivyokuja kabisa hapa mimi nipumue. Nilikatakata spinachi ziko pale, huyo Cheupe keshaenda kuzurura, yeye kimguu na njia hivyo yani. Kanikangele spinachi, sina nyanya. Kantilie tu kitunguu, nisongee ugali mimi.
Mama naye nimekuja nikajua toshapika nile.
Ah, kaingia jikoni, mimi nimezaa bwana. Mimi na mambo mengi sasa nikaingia jikoni.
Haya. Nimechoka.
Hauna BuKu JeRo hapo kanunua dagaa mchele atafuta mwenyewe.
Nasinzia nikikuwaza. Oh, itikie basi. Nasinzia nikikuwaza.
Mimi sina sauti bwana.
Okay.
Yeah.
Ah, no, sana kitoto hichi. This come from the empty only my soul. No, tunacheka nini? Nimefurahi.
Usitekete bwana.
Okay, kama sikuchekesha. Napenda ufurahi. Unajua vile nakupenda. Sasa baby, baby,
Nasikia nimechoka choka.
baby, baby. Imefurahi yote bwana, sikia basi mke wangu. Mimi bwana. Jana bwana sinione nirudi nimechanganyikiwa. Kaanza kuniuliza, oh sijui imekuwaje imekuwaje. Lakini nikwambie tu ukweli mke wangu. Yule bosi bwana juzi ni kuna watu walikuwa wanataka kuniibia ile pikipiki ambaye nilikabidhiwa majuzi yale wiki iliyoisha. Lakini mwisho wa siku baada ya kukabidhiwa ile pikipiki kuna watu walikuja, sijajua walikuwa wanataka kuniibia au walikuwa wanataka kunifanyaje. Sikuelewa. Kwa sababu walikuja tu, nilipigiwa bosi na sikwambia kuna bosi wangu kule asubuhi nampelekaga nani kazini. Nilipofika tu getini na wao wakatokeza. Mmoja alikuwa amevaa shati, mmoja alikuwa amevaa nguo ya kama kawaida. Wakataka kuniibia. Yaani sijajua kama alikuwa anataka kuniibia au walikuwa wanataka kitu gani. Maana walikuja tu wakanishika, wakaanza kunikaba, bosi naye akawa anafungua mlango akakimbia. Sasa sijajua walikuwa wanataka kuiba pikipiki, walikuwa wanataka kunipiga, sijaelewa.
Na ufahamu?
Siwajui. Sasa sijajua kuna kunguni gani pale kijiweni, kampelekea bosi taarifa.
Au kuna mtu una ugomvi naye mume wangu?
Bosi akaja kuninyang'anya pikipiki. Jana akachukua pikipiki yake. Nimejaribu kuongea naye lakini kauli alizoniambia anasema jaribu kuongea vizuri na watu wako. Sasa mimi mtu wangu gani? Mimi pale kijiweni nikwambie mshikaji wangu ni yule tu ambaye ananipa dewa wake. Sina mshikaji mwingine. Nikamuomba omba pale akaniambia jaribu kuongea nitakutafuta sijui nini hivyo, lakini mimi najua ndo kashachukua chombo chake. Sasa nikarudi kijiweni nikaanza kuongea na Kaboma pale, Kaboma akaniambia bwana basi haina shida nitakuwa nakupa dei wake. Kwa hiyo ndio maana uliniona jana nirudi nilikuwa na vitu vingi, lakini mwisho wa siku Kaboma akasema kwa sababu wewe umeoa, siwezi nikakwambia mwanangu uingie usiku. Itakuwa kama nimekudhulumu kwenye ndoa yako. Na wewe mwanangu wa faida. Wewe utakuwa unapiga mchana, mimi nitakuwa napiga jioni. Kwa hiyo ndio tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo sasa mke wangu wala hata usijali, kila kitu kiko sawa. Sawa.
Lakini afadhali pole.
Basi hicho kisauti chako.
Unanifurahisha, kila kitu kitakuwa sawa mume wangu.
Ah, yaani tatizo ni wewe ndio unaniumiza kichwa, ni kwamba yaani kupambana maisha afu ndio umechukua mtoto wa mtu saizi. Ukianza kuombaomba kwa wengine tena ndio hivyo tena wanaanza kuambia oh mwanetu nimepanda mlima kimeshuka. Ndio nani. Nige lote. Simu yako iko wapi? Mimi niingie niangalie kwa WhatsApp wamefanyaje. Nimewamisi kinyama.
Utaunga bando kutoka hapo.
Sio ni msiunge.
Kwanza MB zenyewe zipo, maana wewe unachezaga magemu unaangalia vitamthilia vyako vya Kihindi.
Yaani sijui hata zipo ngapi humo. Sijui.
Majana nimekuwa naangalia Jua Kali. Alafu baadaye tena niweke mibando. Kina deka hichi kionekana.
Kuna message yako nilifungua mingi.
Hawa na wamenimisi hawa sana, najua mimi nikikaaga humu ndo nani. Tena huyu hapa katuma sasa hivi message. Mshenzi. Nani? Jina huyu. Jina si ndo nani? Mimi si ndo nikasema nyama. Mshenzi kweli hapa.
Alafu mume wangu,
Niambie mke wangu.
nakumbuka kuna siku nilikwambia kuna kitu nataka nikwambie.
To. Ni habari za kuambiwaga kitu, mtu akiniambia nikwambie kitu ananichanganya kabisa. Kitu gani tena mke wangu? Unajua nishasahau kwanza.
Najua na hivi mambo yameingiliana ndo kabisa.
Okay, niambie mke wangu.
Lakini usinifikiri vibaya.
Wala hata sikufikiri vibaya mamangu. Niambie.
Mume wangu, vile unachatigi kwenye grupu, mimi ndo napenda.
Ndio mke wangu.
Yaani nikishiriki tendo bila vile hata sijisikii raha.
Oh basi, astaghfirullah rabbi. Sasa mke wangu hujisikii raha do. Mama yangu. Kwa hiyo sasa do. Maskini.
Ndio maana nimeanza kukwambia usinifikirie vibaya.
Sasa wewe hizo tabia umeanza lini?
Unajua mimi nimekaa Oman miaka mingi.
Najua.
Yes, kwa hiyo yaani ni mambo ambayo nimekuwa nimezoea. Lakini usinifikirie vibaya mume wangu.
Sikufikiri vibaya mke wangu, lakini da. Mamake kwanza hapo nicheke. Sasa wewe ina maana kazi yote ile ninaifanyaga mimi mke wangu wala huhisi chochote mpaka hivyo vitu ninavyosema.
Yes, mume wangu. Na unajua ndo mume wangu, lazima nikwambie wewe, siwezi kumwambia mtu mwingine.
Okay. Sawa mke wangu. Mimi nimekuelewa na kama mume wako nitajaribu kufanya kitu ambacho nafikiri kiko sahihi kwako, kwetu na kwa Mwenyezi Mungu pia. Sawa? Na nitajitahidi kufanya kila namna nihakikishe unatoka kwenye hiyo hali, unakuwa kwenye hali yako ya kawaida bila kukukwaza na kukufanya una enjoy na unafurahia kila kitu. Sawa mke wangu? Lakini hicho kitu mke wangu sio kizuri kwangu, kwako, mpaka kwa Mungu, mpaka kwa familia, kwa kiumbe yoyote. Sio kitu kizuri. Ila mimi kama mume wako nitahakikisha na kutoaje kwenye hiyo hali, kwa sababu naamini hiyo sio kitu ambacho umezaliwa nacho, ni kitu ambacho umejifunza. Kitu ambacho umejifunza chochote una uwezo wa kuacha, japo utachukua muda mrefu, lakini nitapambana mimi kama mwanamume na kuhakikisha hiyo hali inakutoka mke wangu. Siwezi kukutupa kwa sababu nakupenda. Sawa mke wangu? Nakupenda sana mke wangu. Kitambi, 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 kitambi. Kijinga hichi. Ngoja basi, ngoja nikupikie mke wangu.
Na wewe unakuwa.
Wewe miukoko yote ile nilokula asubuhi tena mimi nile tena jamani, naenda kulima. Hii kazi ya kutembea tu kwenye mapikipiki tu nimekaa. Kinajifanya kinanipenda hichi. Kile kaza.
Kwani sikupendi?
Hamna, unanipenda mke wangu, ngoja. Ngoja niende nikakupikia. Sawa. Ngoja nikupikie sasa hivi. Nakula. Nikitoka hapa nikishakisha umekula ndo nitaondoka, sawa? Kwani yale matembele uliyapasha moto ndo baada ya kuendelea?
Hapo hivyo hivyo.
Sawa basi niyapashe moto ya matembele hapa chapu chapu nikutolee kitu wife. Very enjoy.
Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Najua.
Nazidi kunenepa tu mimi.
Wacha.